Anayekusaliti anakutengeneza kuwa mtu imara hapo baadaye. Kwanza anakufundisha kujua tabia za watu. Kila anayekusaliti, kila msaliti anakufundisha kitu. Anaweza kuwa rafiki yako kabisa, alafu nasikia anaanza kuzungumza kwa watu. Lile jambo limeruhusiwa na Mungu ili ujue watu. Afadhali angekuwa mtu mwingine, sio wewe ndugu yangu tuliyeingia nyumbani mwa Bwana pamoja na kushauriana shauri la Bwana pamoja. Anasema Daudi, afadhali angekuwa mtu mwingine, sio wewe ndugu yangu. Watu wengi huwa wanaumizwa na mtu uliyemweka karibu maishani. Mtu wa mbali hawezi, mtu wa karibu ndiye atakuumiza. Unaweka nguvu zako hapo, unaweka moyo wako hapo, unaweka upendo wako hapo, unamwambia siri zako zote hapo, unamfanya kuwa mtu wa karibu. Unashangaa yuko mbali hapa anakuongea. Afadhali angekuwa mwingine, sio wewe ndugu yangu. Imeandikwa hivyo, afadhali angekuwa mwingine, sio wewe ndugu yangu tuliyeingia nyumbani mwa Bwana pamoja. Anasema hivyo nani? Daudi anamwambia Ahithofeli, afadhali angekuwa mwingine, sio wewe. Kwa hiyo kusalitiwa, kuasiwa na watu wako wa karibu, Mungu anaruhusu ili ujifunze kuhusu watu, ili siku utakapokuwa kiongozi uwajue watu. Sio kila anayetembea ni salama. Sio kila anayesema utukufu ni salama. Sio kila anayesema majeshi majeshi ni salama. Sio kila anayesema tumsifu Yesu Kristo ni salama. Sio kila anayesema mwanakondoo ameshinda ni salama. Mtawaona wamevaa mavazi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Sio mbwa mwitu wa kawaida. Kuna mbwa mwitu wa kawaida ni mpole, hawa ni mbwa mwitu wakali.